Baada ya kupokea ombi lile, utaratibu wa ushirika lazima kuwajulisha wanachama. Tunaita wanachama wa vyama sita ambavyo vinamiliki mradi wa pamoja, tukawaeleza ombi hili la shule, nao wakalipokea na kulikubali, na wakakubali kwa kuwa msingi ule wa jamii wa ushirika wa namba 7, kila wakati tunatoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kusaidia jamii, lakini wenyewe kwa kuona uzito wa kiasi cha fedha walikubali kwamba ule mchango unaokwenda kwa kila chama kama kusaidia jamii kutoka kwenye mradi wa pamoja, zote zielekezwe kwenye kata moja, kwa sababu ule mradi wa pamoja ambao unamiliki shamba na linale mwekezaji, wakasema kwamba kwa mwaka wa fedha wa kwanza kwa mwaka huu zielekezwe shule ya msingi Kyuu, sekondari Kyuu kwa ajili ya kununua ile eneo, na mwaka unaofuata zielekezwe eneo lingine kutoka kwenye kata ya pili miongoni mwa zile kata zinazomiliki kile shamba. Kwa hiyo baada ya kukubaliana, tukakutana na mwenye kuuza eneo na akakubali, tukakubaliana, tukalinunua kwa kiasi cha shilingi milioni 18. Baada ya kulinunua leo ndio maana tukafikia hatua sasa, kwa kweli kuwa ni kuisaidia jamii, ndio maana tumelitoa sasa kwa jamii kwa ajili ya maendeleo ya shule ya sekondari Kyuu.
Asante. Eneo hili lilikuwa ni tamanio letu la muda mrefu sana ambayo tulikuwa tunahitaji tulipate, na tumefanya michakato mingi na mkuu wa shule na bodi ya shule, lakini hatimaye leo tumelipata eneo hili kutoka kwa wenzetu wa vyama vya ushirika LEMKINA. Tunawashukuru sana. Eneo hili litakuwa msaada sana katika kuendeleza shule kwa sababu eneo letu la shule ni dogo na limejiungaunga sana, lakini kwa kupitia eneo hili limeungana moja kwa moja na eneo letu la shule. Kwa hiyo sasa tukiamua kuendeleza eneo hili tuna uwezo wa kuliendeleza, na kama katika utaratibu wetu tumejipanga kwamba tunahitaji sasa tujenge hostel katika shule yetu hii. Shule yetu hii kwa miaka 3 mfululizo ni shule ambayo kwenye kata imefanya vizuri kwa sababu 23 haikuwa na sifuri, 24 haikuwa na sifuri nafikiri, na ninaamini na 25 mwaka huu tena itakuwa haina tena sifuri. Maana yake sasa kama tutafanikiwa kupata hostel, wanafunzi watakaa kwa kutulia, walimu watapata muda wa kuwahudumia na tutapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi ya yale ambayo walikuwa wanakaa nyumbani, tukawa hatuna division 0, lakini wakikaa maana yake hostel tutaanza sasa kuwaza kuondoa division 4 na tukafikia sasa tunawaza 1 na 2, na jamii hapa tutakuwa sasa tumeshaiendeleza vizuri.
Tumekaa kwenye serikali ya kijiji pia tukaona tuchakate kuona tutapataje ile eneo. Tumefanya mchakato mbalimbali sana kuomba kwa wawekezaji tutapataje ile eneo. Jambo la kwanza, angalau hata watoto wapate hata mahali pa angalau hata pa uwanja wa michezo. Hapo tulikuja kukuta kwamba uwanja kuhusu somo la michezo, michezo ni ajira. Sasa michezo yenyewe ilikuwa hamna uwanja hapa kwenye ile eneo la shule. Wakati inafanyika michakato mbalimbali hata ya ujenzi wa majengo, lakini watoto wataendelea kufanya hapa, na naamini kwamba ile somo la michezo litafanikiwa. Kwa hiyo kwa kupatikana kwa eneo hili litatuondolea changamoto nyingi sana hapa kijijini na hapa kwenye eneo la shule yetu ya sekondari. Sasa mimi nimeshukuru sana kwa kupatikana kwa ile eneo, na serikali ya kijiji itakuwa sasa hivi inaweza tuseme kwa njia moja nyingine itakuwa ina enjoy kwa kuona kupatikana kwa eneo hili. Na wananchi wote kwa kijiji cha Kyuu pamoja na kata ya Masaa Magharibi, hususan tunayeshiriki kujenga shule ikiwa ni Mkulosaa, Kwansira na Kyuu. Ukweli wale wananchi watashukuru sana, na zaidi kumshukuru sana hata wale waliofanya michakato ambapo ni LEMKINA pamoja na bodi ya shule. Mimi nimewashukuru sana na nimefurahi sana kwa kufanikiwa kupatikana kwa eneo hili.